Mtazamaji, tunaendelea na habari za biashara na uchumi. Karibu. Baadhi ya wananchi wa Dodoma wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa muhimu za vyakula katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, kwani kunazidi kuongeza ugumu wa maisha. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi hao wameiomba serikali kuangalia upya na kuweka mikakati madhubuti ya kupunguza bei za bidhaa hizo ili kuwawezesha kumudu gharama za maisha na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma.
Tunaiomba serikali kama itajali, manake isiangalie tu kwa watu wenye kipato cha juu, na hawa wenye kipato cha chini nao waangaliwe, kwa sababu mtu utakuta ameachiwa 2,000, 2,000 utanunua nini? Wakati hapa nimekuja nimekuta fungu la ndizi ni shilingi 2,000.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa soko kuu la Majengo nao wanaeleza sababu za kupanda kwa bidhaa hizo za vyakula sokoni.
Ni mfumo tu wa maisha umebadilika, umekuwa mgumu sana, kwa sababu mkulima naye analima, inabidi akivuna auze kwa bei kubwa, na ili kukidhi mahitaji kutokana na tuseme hali ya kinchi, maisha yamekuwa magumu sana.
Biashara zimepanda bei sana, na si wauzaji, wateja wenyewe hamna. Ndio hivyo, vitu viko bei ya juu, lakini mteja ukishamtajia bei anaondoka.
Naye makamu mwenyekiti wa soko la Majengo Bwana Frederick Sindamang'ombe anaeleza jitihada za uongozi katika kudhibiti mfumuko wa bei.
Kama uongozi wa soko tumekaa pamoja tukakubaliana pana bei elekezi kwa kipindi hiki cha mfungo ambao ni wa Ramadhani pamoja na Kwaresima. Kwa kweli tumeenda vizuri, tuna mahusiano mazuri. Ninaamini ya kwamba kwa ndani ya soko la Majengo, maana hili ni soko mama.
Wananchi wanaoishi kuzunguka shamba la miti la Silayo wilayani Chato mkoa wa Geita wameanza kunufaika kiuchumi kupitia vikundi vyao vya mradi wa ufugaji nyuki unaotekelezwa ndani ya shamba hilo. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Wakizungumza na Channel 10 ndani ya shamba hilo, baadhi ya wanavikundi hao wamekiri maisha yao kiuchumi kubadilika baada ya kuwezeshwa na shamba hilo pamoja na kupata ufadhili wa kifedha kutoka Mfuko wa Misitu Tanzania TAF.
Kwa wale wengine wanaotamani kufanya hiyo kazi ni nzuri, sisi imetusaidia mpaka sasa watoto wetu wanasoma shule vizuri, tunanufaika kwa ajili ya hiyo mizinga.
Na baada ya hii kazi sasa tumeendelea kuifanya na imetusaidia katika familia zetu, imetuongeza kipato, ingawaje ni kidogo, lakini inatusaidia sana kuliko awali ambapo hatukuwa na kitu chochote.
Mhifadhi mwandamizi wa shamba la miti Silayo Juma Mseti amesema sio wanavikundi pekee wanaonufaika na uwepo wa shamba hilo kupitia miradi ya ufugaji nyuki, bali wapo pia watu binafsi wanaoruhusiwa kufanya shughuli hizo.
Ukiweka mzinga ni kama vile nyumba ya upangaji, wale nyuki wanakuwa wamepanga. Baada ya muda wewe unaenda unachukua kodi, unachukua yale mazao, unachukua asali, chavua wanakuachia kabla hata hujaingia kwenye mzinga, wanakuachia tayari kodi hapa, kwa sababu chavua inavunwa kabla nyuki hajaingia kwenye mzinga.
Mazao mengine ya nyuki yanayopatikana ndani ya shamba hilo ni pamoja na chavua, yani pollen na nta, huku asali inayozalishwa ikitajwa kuwa na viwango vya ubora unaokubalika ndani na nje ya nchi.
Na mtazamaji, tumefikia tamati upande wa habari za biashara na uchumi. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa naye Eden Bahati kwa upande wa habari za michezo na burudani. Asante.